Waathiriwa wa mafuriko katika kambi ya Kongolola, tarafa Tarasa, gatuzi dogo la Tana Delta, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la World Vision kuwapa msaada wa vifaa na pesa kujikimu kipindi hiki cha mafuriko. Wakazi hao wanasema tangia kuhamia kwenye kambi hii yenye zaidi ya familia 150, hali imekuwa ngumu, ukosefu wa lishe, makao duni na ukosefu wa kazi ikiwa miongoni mwa changamoto.
Tulikuwa tukilima mashambani, mafuriko yalipokuja mimea yote, mazao yote yalienda na maji. Kwa hivyo sasa tegemeo letu ilikuwa ni hilo, lakini saa hizi tumekuwa tunahangaika sababu hata vibarua hakuna, vimekuwa ni shida, maji kila mahali. Kwa hivyo sasa hatuna kazi, hatuna chochote, tumekaa tu.
Haya mabanda hatuna makalvati ya kuweka, tunavujiwa usiku na mchana, na tungeliomba kama inawezekana tuletewe haya maruda ya mataribali ya kufunika nini mabanda zetu.
Kila siku tunanyeshewa. Maturubai mengine haya ni ya kutoka miaka 5 iliyopita, hayo yameoza. Unaona? Kwa hivyo wakatuahidi kwamba watatupatia msaada wa chakula, lakini chakula yenyewe itakuwa ni pesa.
Kila wakati maji yanakuja, nyumba zetu zinavuja, zinabomoka, hatuna mahali kwa kukaa, kwa chumba, varanda, chumba, nguo kwa vitanda hakuna, nguo zote zimeoza, hakuna mahali kwa kupika.
Lakini ni safari hii ya shirika la World Vision ambayo imeleta heri kwa nyuso zao. Gershon Mwakanzi ambaye ni mkurugenzi wa kudhibiti majanga wa shirika hilo amebaini kwamba waathiriwa 500 zaidi wamenufaika kwa shilingi 10,800 katika mradi wao wa kudhibiti ukame ambao umekuwa ukilenga familia 4,000 kaunti hii. Hayo ni pamoja na kuwapokeza vifaa vya matumizi kama vyandarua, blanketi na vyombo vya jikoni.
Hapa Tana River kama shirika la World Vision tumekuwa na mradi ambao tumekuwa tukiendelea nao wa drought response ambao umefadhiliwa na serikali ya Marekani, Bureau of Humanitarian Assistance, ambao tumekuwa tukifikia nyumba zaidi ya 4,000. Na hizo nyumba tumekuwa tukipeana shilingi 10,800, na kwa sababu ya shida hii ya janga la mafuriko tumeongezea nyumba zingine 500 ambazo siku ya leo baadhi ya hizo tumeweza kuwapatia vitu ambazo zitawasaidia kwa muda huu ambao wamefuruka, imebidi watoke manyumbani mwao. Tumewapatia dignity kits, tumewapatia nets, tumewapatia vyombo vya kuchotea maji, tumewapatia tarpaulins na mikeka na vyombo vya kupikia jikoni. Vile vile kwa kuangalia taifa lote, kaunti zingine katika taifa letu la Kenya ambazo zimeathirika, shirika la World Vision limetenga zaidi ya milioni 45 ambazo tutafikia watu ambao wameathirika kama hawa wa Tana River na kwa hali ya dharura, ili kupatiana fedha ili waweze kununua chakula na pia kuweza kuwafikia na vitu ambazo si za fedha kama hivi ambavyo tumepatia non-food items ili waweze kukabiliana na hili.
Wakazi hao kwa sasa wanasema kupitia msaada huo wataweza kujikimu kwa muda, huku wakiomba msaada huo kuendelea na kufikia wengine ambao wameathirika kipindi hiki.
Tunashukuru sababu tumepata msaada. Hii shirika la World Vision limekuja limetusaidia. Kwa hivyo tumepata msaada, tunashukuru. Tunaomba serikali itusaidie zaidi na zaidi sababu mafuriko yamekuwa makali sana.
Kuru kwa kile ambacho mmetukumbuka na huko Tarasa village ya nini Kongolola. Nashukuru Mungu sana. Na zaidi wa mno hata muangalie hata wale wengine pia ambao hawajafikiwa, pia angalau pia wafike, hata pia wakue kama mimi hivi. Nitashukuru Mungu zaidi.
Kulikuwa na changamoto kubwa sana sana. Kwanza tulikuwa tumejaa hapa, hatujui tuanze vipi. Hivi mlivyotuona, tumejipakipaki hivyo hivyo, mwenye bedsheet, mwenye nini, tumefunga funga hivyo vibanda vyetu. Lakini sasa tumesaidika, tumepata tenti, tutajistiri vizuri, umbu, maji ndio hivyo mlivyotuona, lakini twashukuru. Sisi tumepatiwa pesa, twashukuru, zimeingia kwetu pesa jana ndio tumepata, twashukuru. Mimi nimepanga kufanya shopping, mimi na watoto wangu, vifaa ndivyo hivyo vya kujistiri na shopping ya chakula.
Twashukuru.
Hayo yanajiri huku serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti Tana River ikiendeleza mikakati kabambe kukabili mafuriko. Kamishna wa kaunti Mohamed Nur amedokeza ubovu wa barabara nyingi kutatiza shughuli za uchukuzi, japo amehakikisha serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha huduma mbalimbali zinamfikia mwananchi.
Na kwa wakati huu tunasema about 3000 households wamekuwa affected, na tunaendelea kuhimiza wale wamebaki, hasa wale bado wako kwa Tana River waweze kutoka. Bado kuna madamu zingine zinaweza kufunguliwa huko juu. Tuliona Kiambere, Gitaru zimefunguliwa, na hiyo ni kuna damu kama Masinga walikuwa wanasema after one week maji itakuwa mingi, itakuwa na spillage. So hiyo maji kutoka juu yote inatuathiri. Na kuhusu mambo ya transport, ningependa tu kusema ya kwamba jana mliona ile dispatch from State House ya kwamba barabara ya Tula Tula hiyo imefunguliwa, na jana magari yalianza kupita usiku. Sasa hii inaendelea iko sawa. Madogo, kutoka Madogo town mpaka Nairobi unaweza safiri bila shida yoyote. Ile ingine kuna boats ambayo county government imelete kutoka Madogo kwenda Garissa. Shida kubwa ambayo tuko naye sasa ni karibu watu 10,000 wanataka boat moja. So tutajadiliana na governor kama atapata boat zingine aweze kuongeza, na tuongee na watu wa Garissa pia kama wanaweza kutusaidia kuongeza boat hapo, kwa sababu hiyo itachukua muda. Katikati ya Madogo na Garissa itachukua muda. So tunataka boat zikuwe mingi, watu waweze kusafiri. Tutaongeza askari pia kucontrol watu, kwa sababu kila mtu anataka kukimbilia hiyo boat ambayo sasa ni boat moja tu ambayo iko ya county government. Ya pili ni kusema kwamba ile barabara ya Garissa Hola, sasa ni Madogo Hola, tunashughulikia pia. Watu wa Kenya engineers nimeongea nao sasa hivi wamemobilize equipment na Dukanov tu sasa hivi machine ziko hapo, watafanya backfilling na hiyo barabara iweze kuwa operationalized kufikia kesho ama kesho kutwa, watu waweze kusafiri bila shida yoyote. Pia ningependa tu kusema serikali pia imetuma chakula ingine 4000 bags of rice na 1500 bags of beans na ambayo zimegawanywa kila sub county. Kila sub county inapata gunia 800 ya mchele na 300 ya maharagwe. Hiyo chakula yote tumeambia DCCs waende wakae na kamati zao, waangalie pale zimeathirika, waweze kusaidia watu.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka eneo la Kongolola, tarafa Tarasa, kaunti ya Tana River.